Akafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo anafanya. Kwa hiyo kuna kubwa kati ya Aishi na hao makipa wengine ambao wapo nyuma ya Aishi, na kuna jukumu kubwa kati ya Diarra na hao makipa wengine ambao wako nyuma ya Aishi. Kwa hiyo Diarra na Aishi ni makipa ambao wameshafika kwenye level fulani ambao inabidi wapush kwa jitihada sana kufikia pale walipo. Kwa hiyo Aishi anafanya kazi nzuri, Diarra anafanya kazi nzuri, na tuzo wanazopata wanastahili.
Sasa hivi watu wanamzungumza Fiston Mayele kama MVP ya mfungaji bora. Imekuwa kipi? Umeexperience namna ambavyo washambuliaji wanazitikisa nyavu zako. Msimu amekuwa na
Mimi simdai kwa sababu mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki, mimi sio mnafiki, mimi ni mkweli.
wewe mnafiki.
Kama inawezekana nitakwambia inawezekana, na kama haiwezekani haiwezekani. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi nadhani Mayele mimi simdai.
Kaseja,
Simdai, anafanya kazi nzuri, anayafanya yale ambayo anastahili kufanya, na hizi tuzo anazozipata, thamani anayopewa, sifa anayopewa, anastahili kwa yale anayofanya.
kwa upande wako tukirudi kwa Aishi Manula, amekuwa na kiwango bora sana. Kipi hasa kinamkwamisha Aishi Manula kutoka nje ya Tanzania na kwenda kucheza katika bara jingine, labda Afrika au nje ya Afrika?
Na nafasi ya goalkeeper sio rahisi kwenda kucheza professional. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kucheza professional, kuna jambo la ziada ambalo wanakuwa wanaliona wao kama wao. Kwa hiyo mimi naamini kwa kiwango cha Aishi anastahili kwenda kucheza nje ya Tanzania, kama anaweza kucheza international kwenye national team, kwenye klabu yake na ana perform, anaweza kucheza. Mimi nadhani bado chance hajapata. Akipata chance anaweza akafanya vizuri kama wanavyofanya magolikipa wengine.
Watu wamekuwa wakilalamika Juma, sema bado kijana bwana.
Bado na uwezo wa kucheza, bado na uwezo wa kucheza, lakini unajua unacheza mpira inafikia wakati unakukifu. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kufanya kuonekana kipya, bali nitakayoyafanya ambao wanakuja kuyafanya nyuma niliyoyafanya, wale ambao wanakuja kuyafanya yataonekana ni mapya, alafu ya kwangu itaonekana zamani. Kwa hiyo mimi nadhani imefikia wakati kuwaachia watu wengine wacheze.